Komesha ya kiburi ni nini? Ni kifo. WANADAMU wakisikia kifo matumbo yanakata, wanasikia kwenda haja haraka haraka. Kulipotangazwa homa ya mapafu hapa, watu walichanganyikiwa. Serikali inafanya juu chini kuwaponya wananchi wake ili wachanjwe, wasiwaambukizwe, wasife kwa haraka. Wanasema hiyo leo chanjo leo ni 666. Yaani ulimwengu jamani unachanganyikiwa kwa. Mmeshachanganyikiwa kwa ajili ya ugonjwa. Tunawaletea jamani kinga. Bado naweza hiyo nayo inatumalizia. Hivi sasa msaidiweje? Yaani mnatofasiri tu uongo. Hivi aliye ndani ya Kristo Yesu anaweza kuharibiwa na Ibilisi? Si mpaka aharibiwe Yesu kwanza? Hivi mnasomaga wapi ya kwamba tunakaaga ndani ya Kristo na Kristo ndani yetu? Mimi nilisema chanjo hiyo ya ukweli ama ya uongo watajijua wenyewe. Njoo unichanje mimi hata chanjo 9 au 10. Kwa sababu huwezi ukanichanja mimi, unachanja tu mwili wangu. Kama una hila uniue, yupo ambaye anayependa niishi anaweza kunifanya niishi.